Na barua ya uteuzi inamjengea kwanza ile heshima fulani kuwa mimi ni kiongozi niliyoteuliwa kwa barua, mimi niko kwenye swala la taaluma, ni lazima taaluma ili iweze kupanda. Kwanza mwalimu wa taaluma ndio anayekusaidia. Wewe ni mtaaluma mkuu, yule anayekusaidia ndio anapanga mipango yote kuwa ni jinsi gani ya kuweza kufaulisha. Kwa hiyo nakuomba itisha kikao cha dharura, wakubali na madaraka na wakili. Mtu unapompa barua akili kuwa nimekubali mamlaka niliyopewa.
Asante. Kipengele cha bosi wetu, mimi nataka kuzungumzia swala la wale watoto juzi, kwa sababu lilinihusu mimi pia. Yeye kalieleza kama yeye na mimi lilinihusu kama mkuu wangu. Siku ya Ijumaa mimi tulikuwa na bosi pamoja. Ninachoweza kukiri, sikuandika barua ya kuondoka kwenda halmashauri. Nikawa tu nimemwambia kwa njia ya mdomo kwamba bwana, Jumatano nitakwenda kujaza areas shule ni wapi halmashauri. Na tukawa tumeongea tu vizuri. Wakati kipindi hicho mimi najua kwamba wao watakuwa semina kati yeye na Kobelo. Kupitia taarifa hizo nimezipata kupitia mwalimu Kobelo kwamba watakuwa semina, na jukumu la kubaki na shule lilikuwa ni jukumu langu mimi. Nilijua kabisa kwamba Jumatano shule haiwezi kubaki na mtu yoyote zaidi yangu mimi. Kwa hiyo kwa chochote kwa lolote lazima mimi niwepo. Ni kweli siku ya Jumatatu sikuwepo kazini. Nilikuwa tu nyumbani kwa najisikia vibaya. Jumanne nikaamkia halmashauri kwa ajili ya kwenda kujaza areas. Nimekwenda pale areas, bahati nzuri nilipata bahati nionana hata na boss hiyo pale. Kulikuwa swala la barua zangu hazikwenda, nilipeleka pale zikapotea kwenye faili hazikuonekana, nimeandika tena zingine nikawa nimemlalamikia. Akaniambia kesho tutakuwa kwenye kikao cha nini cha room to read. Kwa hiyo ikiwezekana njoo wiki ijayo. Unaona? Mimi wakati nimetoka kule moja kwa moja nikawa nimerudi huku, nimeingia hapa saa 1 usiku siku ya Jumanne. Unaona? Lakini cha kushangaza ni kitu kimoja tu ambacho bosi wangu hakufanya mawasiliano na mimi. Ila kufanya kabisa, na tuliongea naye hata juzi, ndicho kilicho na mimi kilinisikitisha. Lengo la kutokufanya mawasiliano alikuwa nalo yeye, analijua nini kitakachoniweza kuniangukia mimi. Lakini mimi nilikuwa najua kwamba ni wajibu wangu, hao watu watakuwepo na shule haiwezi kufungwa. Wakati nilitegemea labda bosi wangu atanyanyua simu aniambie Kapama uwepo shuleni kwa ajili ya hiki na hiki na hiki, sisi kesho hatupo. Lakini licha ya hivyo, kwa kuwa kutaka kuwasiliana, mimi na uhakika nitakuwepo shuleni, sikufanya mawasiliano yote. Mimi nyumbani nikawa nimeingia hapa. Baada ya kufika pale nakuta wale watoto, niingia tu basi nikatoka kidogo, nikatoka mtaani, watoto wanashangilia, Kapama amekuja, kwa hiyo kesho tunaweza tukaenda shule. Mimi nikaona jambo na kweli, asubuhi kuangalia pale watoto hakuna. Walikuja tu watoto 16. Mimi nikakaa nao nikaendelea na utaratibu ule ule mpaka saa 9 nikamaliza. Na kesho yake pia. Unaona? Sasa nitaka tu kusemea kwamba swala ndilo tunaosema, alichosema Kobelo, moja ni dharau, kwamba nikiongea na Kapama, Kapama ana nini? Unaona, Kapama yeye nani? Unaona? Kwamba sisi sawa, na ndio tunasema hivi kiongozi ni baba. Na mara nyingi hata kwenye kikao Kobelo anaongea neno hilo, wewe ndio baba yetu. Sisi leo tukipata tatizo hakuna mtu yote wa kumkimbilia zaidi yako wewe. Lakini wewe unatutenga. Na ile ilikuwa ni serious. Alikwenda kumpigia mtendaji wa kijiji usiku, mimi niko pale. Nimeshafika kituoni mimi. Anaongea na mtendaji, kwa nini asiongee na mimi mwalimu wake? Hayo ndio mapungufu tulionayo, yanatuumiza sana. Lingine tena swala la vikao, anachoongea Kobelo ni kweli, ni kikao cha juzi, nyuma yake kilichopita. Mimi siko kwenye kamati ya shule, mimi ni mwalimu tu niko pale. Lakini tuna vikao tunahitaji tukae kwanza sisi. Hivyo vikao vinarukwa, ni kweli. Haongei uongo Kobelo. Sasa mangine tukisema tushauri sana, sisi tunaonekana tunataka madaraka, tunataka nini, tumekuja pale kwa ajili ya kutaka vyeo vyetu, sivyo hivyo. Niko naomba tu hilo, nisamee sana bosi kwa sababu nitaka kutoa dukuduku langu kidogo hapo, tuendelee.
Lakini diwani ambaye aliyeniachia nafasi mimi nafanya na kazi nayo vizuri sana, akiwa mjumbe wa serikali ya kijiji, hajanidharau wala sijamdharau, lakini pia ni mwenyekiti wangu sasa hivi wa Chama cha Mapinduzi na tunafanya kazi kama timu. Lakini Jakaya amemwachia Magufuli.
Uongozi, na bado wanaishi hapa mchini. Kwa hiyo kuwa na mahusiano mazuri ni jambo jema sana. Na vitu vingine tuondoe ile hofu ya kwamba mtu anawezekana akachukua nafasi ya kwangu. Na nafasi nyingine watu uteuzi. Inawezekana nikaangalia uteuzi muda mwingine sio ninajiteua. Kuna watu wanaangalia mwenendo na taratibu zenu. Lakini pia hili ni jambo pia la kushauri vizuri kama wataalamu. Ni kweli mwalimu alikuwa mwalimu pale kama mwalimu mkuu alafu akawa tena mwalimu wa chini, ufanisi ni lazima kazi inakuwa ni shida. Kwa mtu anaelewa ana uwezo wa kufanya hizo kazi vizuri. Lakini kwa mtu ambaye anaona nini kwamba yeye anaweza kutafuta sababu, ima huyu aliyopo mwenyewe au yule aliyokuja, wanaweza kawa na hilo jambo. Sasa hilo muangalie vizuri, lakini kwa hapa tuseme rudisheni yale mahusiano, kwa sababu ni kila siku mimi haiwezekani kutwa nzima iishe nikose kuwasiliana na mtendaji wangu wakati, nikose kuwasiliana na mkurugenzi wangu. Ni kwa sababu ya kuhitaji mawasiliano, ima nipige mimi au yeye anapiga, kwa maana kujua bwana kuna jambo gani. Nasema bwana Mindukene kuna jambo moja mbili tatu. Hapana, kule Miono sijui kuna jambo moja mbili tatu, Kisanga. Ndio maana ya kuwa na nini? Mawasiliano. Lakini shule inafika hatua kwamba watu tunakosa kuwa na mawasiliano. Sasa mimi ifike hatua nitafute mwalimu Kihamaya, hebu muulize mtendaji kata, nitamtafuta kama huyu simpate kwenye nini? Kwenye simu. Lakini haiwezekani simu yake iko wazi, mwambie mwalimu Kihamaya au mtendaji wa kijiji cha Msigi, mtafute, mwambie mtendaji kata hapo. Si utaratibu mzuri. Tujengeni yale mahusiano mazuri yanaweza kutufikisha mbali. Alafu niwaambieni, ni wote bado vijana, bado na safari ndefu. Ukiharibikiwa hapa na haribu mfumo mzima. Sasa hebu tengenezeni njia nzuri ambayo itakaweza kutusaidia. Ilikuwa mwalimu Mindukene.
Majina. Naitwa Mwalimu Wanjiku wa Mindukene.
Kwani hamna shida?
Tunashukuru tuko vizuri.
Okay.
Endelea na kikao, wajumbe wanaanza kuelewa lengo lako ni nini. Sababu mwanzoni watu wamezunguka wakawa kidogo wagumu kujieleza. Sio jamani? Kama alivyoanza mwenyekiti, kikao hiki sio kutafuta ubaya na mtu. Sawa eh? Wala kumuumbua mtu wala kumshambulia mtu. Sawa jamani? Lengo ni kuwekana sawa ili kazi ziende vizuri. Na bahati nzuri labda upande wa walimu wakuu, labda watu wanaweza wakawa na hofu kwamba mtu sasa hapa ndo anapata uwanja wa kupiga madongo, kumbe sivyo. Kule ni kurekebishana. Sawa jamani? Sasa ikatokea mtu akaeleza changamoto, wewe sasa ukapanda na jaziba ukataka hata kupata pressure, kitu ambacho sio njia nzuri ya kufanya nini, ya kupokea ujumbe na kuukabili. Sawa jamani? Lengo wewe ni kusikiliza tu, kwamba kama kwenye changamoto watu wanasema kwenye uongozi wa shule yako uwashirikishi mfano. Ndio jamani? Watu wakieleza na maeneo ambapo uwashirikishi, wewe ni fursa kuja kufanya nini? Baada ya hapo unaenda unajiweka vizuri. Sawa sawa eh? Sio njia ya kuzalisha uadui au migogoro kwenye shule. Maelezo swala la mahusiano ni swala pana ambalo ndio linafanya watu wafanye kazi kwa amani. Ndio jamani? Mahusiano yakiwa tofauti, mtu huwezi ukafanya kazi kwa amani na ufanisi unakuwa duni. Sasa mahusiano yako mengi, yako kama ulivyoanza kueleza, walimu kwa walimu, alafu mwalimu mkuu na stafu yake, uongozi wa shule na uongozi wa kijiji, uongozi wa kamati ya shule na uongozi wa shule. Sasa walio wengi msiegemee tu kwenye stafu yenu pale. Sawa jamani? Japo wenye viti wa kamati za shule walipewa nafasi wakajieleza vizuri. Ninyi nako walimu, kwa sababu nyinyi ndio mnaofanya kazi ya utendaji wa kazi shuleni, nako mnasema kwamba bwana, kama kuna changamoto ya namna hiyo, labda sisi kwenye kijiji hatupewi ushirikiano unapokuwa labda tumepeleka watoro au hakuna choo au kwenye vikao vya kawaida umemwita kiongozi yote wa kijiji. Sawa jamani? Vile vile hali hata ngazi ya kata, labda umemwita afisa elimu kata na changamoto fulani, vitu viko vingi, sawa eh? Kwa ninyi mwangalie mambo yote. Lengo baadaye atakapojumuisha mwenyekiti na viongozi hapa mbele, watu mpate uelewa wa nini, wa uwanja mpana kuhusiana na nini, Na mahusiano. Sawa jamani? Kwa mimi nashukuru mwenyekiti, naona watu wanazidi kuelewa, ila nataka kuongezea kwamba wafunguke funguke, wawe huru.